Obviously wote tunahuzunika, sio matokeo ambayo tulitarajia. Kuzungumzia kuhusiana na mchezo ni kwamba kipindi cha kwanza obviously wenyewe mliona tuliweza kuutawala mchezo, katengeneza nafasi, tumefunga goli, limekataliwa, itabidi check replay kama kweli ilikuwa offside, lakini pia tulipata nafasi nyingine ambayo ya kichwa ambayo tuliweka nje. Kipindi cha pili obviously Azam walikuja na kasi zaidi, lakini kikubwa nafikiri baada ya kutoka dunia tuliweza kuathiriwa pale katika midfield. Pamoja na kwamba tuliweza kutengeneza nafasi mbili zingine katika kipindi cha pili. Kwa hiyo tatizo letu kubwa ni lile lile, nafasi tunazitengeneza lakini tunashindwa kuzitumia.
Pengine mmeshashuka rasmi Geita Gold.
Kabla ya kufunga matangazo haya, huyu hapa Dennis Kitambi.
Hilo unalizungumziaje kwanza?
Ni muda wa kukaa chini kufanya tathmini, kuangalia wapi tunaweza kuboresha na vipi tunaweza kujiandaa kwa ajili ya msimu tukiwa katika ligi daraja la kwanza. Kikubwa ni kwamba ukiangalia ni kwamba ni ubora. Mechi nyingi ambazo tumecheza sisi tumeweza kutawala mpinzani. Kama hatujaweza kumtawala mechi yote, basi angalau hata kipindi kicho kimoja. Hata leo katika kipindi cha kwanza sisi we have the better team. Swala ni kwamba tunatengeneza nafasi hatukuzitumia. Hicho ndio imekuwa downfall yetu. Tumekuwa hatuna na mtu pale mbele wa kuweza kuziconvert zile nafasi ambazo tumekuwa tukizitengeneza. Kwa hiyo changamoto kubwa imekuwa hiyo, na ni kitu ambacho hatu kwa kuelekea huko mbele, na ni kitu ambacho inabidi tukifanyie kazi, tupate mtu ambaye tunajua kabisa kwamba chances ambazo tunazitengeneza basi tunaweza kuzitumia. Ukiangalia hata kipindi cha pili, wachezaji wangu wawili Tarik, Sadun, unaona kabisa kwamba wamechoka, lakini on the bench huna sub.